Ninawakaribisha wapenzi watazamaji tuweze kuyazungumza yale ambayo yameweza kutendeka. Kile ambacho ninawaomba tafadhali ni dakika zenu chache pamoja na usikilivu wenu mwema. Kuna mambo mawili ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii haraka sana. Jambo la kwanza, kuna hiyo picha ambayo unaiona hapo. Hiyo picha inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Jinsi ambavyo unaona hiyo picha, mpenzi mtazamaji, iliweza kuchukuliwa Rais Ruto wakiwa na kikosi chake upande wa Uasin Gishu County, mahala ambapo walikuwa wameenda kwenye ziara ya kikazi, last mile connectivity, kuweza kupeana nguvu za umeme. Na ikaonekana kwamba the Kenya Kwanza people, moso wale ambao wanakaa karibu na Rais Ruto, wanaonekana kwamba they are feeling that serikali ni yao, na hivyo basi wanatembea karibu na Rais Ruto, wanamwacha kindiki nyuma. According to the protocol, rais anafaa kutembea na naibu wake, lakini sasa how comes rais wameweza kuenda na naibu wake upande wa Uasin Gishu County, kindiki atembee nyuma kabisa, alafu waziri anatembea yani comfortably wakiwa na rais. Hapo katikati kuna principal secretary wa internal security, alafu nyuma kabisa ni naibu rais wa taifa la Kenya Kithure kindiki. Are they mistreating him? Is Kithure kindiki working under pressure? Kwa sababu this is not the first time wakiwa upande wa Uasin Gishu Kithure kindiki ameweza kuonekana kama mtu ambaye yuko na stress. Are they forcing him? Because let me teach you this, na mtaniambia, Kithure kindiki kipindi ambapo ameweza kuona kamera wakiwa na William Ruto ndiye ana smile. It seems that he is forcing a smile on his face. Lakini asipoona kamera, maybe picha iweze kupigwa ghafla, unapata kwamba kindiki amenuna. Si mtu ambaye yuko jovial. Are they forcing kindiki? Is kindiki working under pressure? Is everything okay in this government? Because kuna wale ambao wataniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, you are just forging your things. Kuna picha nyingine ambayo iliweza kuchukuliwa kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kurejea kutoka upande wa Ghana. Juzi tu kindiki alienda kumchukua kutoka airport. Tena kindiki akapatikana akiwa anakaa kama mtu mwenye yuko na stress sana. Is everything okay? Is Kithure kindiki working under pressure? Is he being given directives on how to work? Tena kuna video nyingine ambayo niliweza kutumiwa ya kindiki wakiwa upande wa Uasin Gishu. I think ndio walikuwa wameshuka, akamkaribisha Rais Ruto kwa sababu kindiki lazima angetangulia alafu amkaribishe rais hata kama ni kwake, amkaribishe rais. Sasa kulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa imeandaliwa pale, akina mama walikuwa wanamkaribisha Rais Ruto. Kindiki anatembea kivyake, William Ruto anatembea kivyake. Mpaka ikabidi Farouk Kibet akakuja akamwambia, wewe man bana. Yaani jinsi ambavyo anamsukuma mpaka unaona akimwambia, wewe bwana, wewe unafaa kukua nyuma ya rais, sio kukaa mbali na rais, wewe kaa nyuma ya rais. Na hiyo kanda hii ndio hiyo.
Is Kithure Kindiki working under pressure? Is kindiki not feeling comfortable in this regime? Je, kindiki ameanza kupitia yale mateso ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anapitia mpaka kipindi ambapo Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani? Alisema kwamba at least now ameweza kupumzika, anaweza akaenjoy maisha yake. Je, kindiki anapangwa jinsi ambavyo tumeona Farouk Kibet anampanga? Story ya pili ambayo inazidi kutrend, wapenzi watazamaji, kwenye mitandao ya kijamii ni kanda ya Oscar Sudi ambayo imeweza kutolewa akimsomea vikali sana kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah was among those MPs ambao waliweza kuandamana naye Rais Ruto kwenye ziara ya siku tatu upande wa Uasin Gishu County, Rift Valley. So Kimani Ichung'wah aliweza kujipata ghafla anasomewa naye Oscar Sudi, akamwambia kwamba sisi eneo la Rift Valley hatuna ukabila, yani sisi eneo la Rift Valley hatuna vitina, hatuna utengano. Ninakuomba uweze kusikiliza hiyo kanda.
Ama mnasemaje? Ya mwisho, sisi tukiwa wana Uasin Gishu, sisi sio watu wa fitina. Nataka niambie Kimani Ichung'wah, sisi ni watu tunasimama imara na tumesimama imara na tunasapotiana. Serikali ya governor na serikali kuu, sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli jameni? Kwa sababu hao wananchi wote walichagua MCA, wakachagua mjumbe, wakachagua governor, wakachagua senator, women rep, so sisi ni team moja. Si namna hiyo? Ya mwisho kabisa Rais, kwa sababu
Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, share content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile kile ambacho ninawaomba wapenzi watazamaji, endapo unatupata sasa hivi tunapozidi kuzungumza, kile ambacho ninakuomba tafadhali niambie eneo ambalo ulipo. Kama upo nchini Kenya, tuambie county, tuambie eneo ambalo unatusikiliza kutoka kwalo. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ingekuwa ni vizuri vile vile muweze kuniambia taifa ambalo mlipo. Kuelekea kwa dada zetu, ndugu zetu, mama zetu pamoja na baba zetu ambao mko upande wa California pamoja na Los Angeles upande wa USA, tunasimama na nyinyi kwa maombi kutokana na yale ambayo yanazidi kuonekana kwenye televisheni mbalimbali. Si mambo mazuri, nimeweza kuona moto ukiwa unazidi kuzuka pale. So tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwa nanyi, tunawatakia mema. Tafadhali take caution. So ladies and gentlemen, welcome back tuweze kuzungumza ile. You know, whenever President Ruto wants to pass a message, he uses Oscar Sudi. Kipindi ambapo William Ruto anataka kuzungumza, anatumia Oscar Sudi. The same as kipindi ambapo Raila Odinga anataka kuzungumza, anatumia Junet Mohamed. So hapa hivi ujumbe ambao Oscar Sudi aliweza kuzungumza ni wa William Ruto. Akamwambia vizuri kabisa Kimani Ichung'wah, ile mee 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 mdomo mkubwa ambao uko nao wa kutusi viongozi katika eneo la Rift Valley, sisi hatuna. Sisi ni watu ambao tunasimama vizuri pamoja, tunasapotiana. Unajua kuna wale ambao watachukulia ujumbe ambao Oscar Sudi aliweza kuzungumza kama mzaa mzaa, lakini mimi kama mchambuzi wa siasa, chochote ambacho kinatoka kwenye kinywa cha mwanasiasa lazima niweze kukiangalia kwa jicho la tatu. So Oscar Sudi kusema sisi inamaanisha kwamba mpaka Rais Ruto yuko ndani, kwamba sisi Wakalenjin tunasimama imara, tunasapotiana kutoka kwa serikali ya governor mpaka serikali kuu, wa Kenya wako imara. Huyu ni William Ruto aliweza kumwambia hivyo. Sasa hii ni changamoto kwake Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah ni kiongozi kutoka upande wa Mount Kenya. Kimani Ichung'wah ameweza kunukisha Mlima Kenya mpaka imeisha. Amepiganisha viongozi left, right and center. Alianza kupigana na Kimani Wamatangi, governor wa kaunti ya Kiambu. Akatoka hapo akaanza kupigana na Rigathi Gachagua mpaka akahakikisha kwamba ameondolewa mamlakani. Kidogo kidogo ndio huyu ameanza kupeleka vita kuelekea kwa governor wa kaunti ya Trans Nzoia, George Natembeya. And I'm very sure huu ujumbe William Ruto wameketi chini na Oscar Sudi wamezungumza, haswa baada ya Kimani Ichung'wah kumtusi, kumdhalilisha governor wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kipindi cha mazishi ya mama yake spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. I think hichi kitu kilikuwa hivi. Maybe William Ruto alienda akaambia Oscar Sudi kwamba Mlima Kenya saizi hawataweza kunipigia kura. Tunataka kutafuta uungwaji mkono kutoka eneo la Western. Lakini eneo la Western sasa hatuwezi tukapata uungwaji mkono kipindi ambacho huyu ama kipindi ambapo huyu kijana mwenye anaitwa Oscar, yani kijana mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah anatusi George Natembeya. So inaonekana kwamba William Ruto aliweza kumwambia Oscar Sudi, Oscar Sudi aweze kumwambia Kimani Ichung'wah kwamba punguza meeme, kwamba sisi viongozi wa Rift Valley sisi ni ndugu, tuko pamoja, hatuna fitina, tunasapotiana. Sijui kama Kimani Ichung'wah ataenda aketi chini aweze kufikiria huo ujumbe, ama kazi yake ni kupiga vita wanasiasa, ama kazi yake ni kupiga vita ndugu yake, dada yake, mama yake, babu yake. Akapiga vita Uhuru Kenyatta, akatoka Uhuru Kenyatta akaenda Kimani Wamatangi, akaenda kwake Rigathi Gachagua. Bado vita vyake bado havijaweza kuisha. Sijui wazo lako ni lipi? What can you tell Kithure Kindiki and what can you tell Kimani Ichung'wah? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Continue subscribing. Tuambie eneo ambalo ulipo mpenzi mtazamaji.